Yesu asifiwe. Ninawasalimia watazamaji ya klipu hii. Kwa majina naitwa Mtume na Nabii Dr. Joachim Peter Kimanza. Ni mwangalizi mkuu au askofu mkuu wa makanisa ya Jesus Power Miracle Church kama founder, lakini pia ni rais wa baraza original la mitume na manabii wote Tanzania. Nimepata fursa hii nikaona nizungumze vitu kidogo vichache. Wewe ambao unafuatilia hii clip, nipe tu masikio yako, pengine hiki ninachotaka kukizungumza kikawa ni faida kwako kwa ajili ya maisha, majukumu, huduma, wito wako na namna ambavyo unatumika. Nimepitia kidogo wakati mgumu na nikaona hii ni lazima pia niweze kushirikisha jamii au kushare na watu fulani. Nilikuwa naumwa, nimepita kidogo kiafya, nilipata mshtuko fulani ambao nitauelezea, lakini mshtuko huu najua ni kesi ambazo inawapata watu wengi. Mwaka 2023 mwezi wa 12 tarehe 28. Hii inaleta kwako kama sehemu ya ushuhuda. Na nafikiri watu wengi wamejaribu kuona kwenye mitandao, na wengine pengine wana maswali, na wengine pengine wanajua ni mambo ya zamani sana au ni jambo la wakati huu. Nataka sasa nijaribu kuileta picha vile ilivyo ili angalau pia uweze kujua nini kilitokea. Ilikuwa tarehe 28 mwezi wa 12, yani ni Christmas ya ilikuwa imepita kama siku chache hivi. Nikawa nimekuwa madhabahuni kwa ajili ya maombi. Mara nyingi sisi huwa tuna maombi ambayo yanaanza Januari. Tunapobadilisha mwaka, tuna maombi huwa yanaanza mwezi wa kwanza tarehe 3. Kwa makanisa yote, branch zote ambazo naziongoza mimi kama founder wa Jesus Power. Kwa hiyo makanisa yetu yote huwa tunafunga siku 30. Lakini wale makuhani wachungaji huwa wanaendelea kwa mapatano namna ambavyo anaweza kwenda, wengine mpaka miezi miwili, wengine mitatu hivyo. Lakini ni sharti kwamba inapofika ule wakati kanisa yetu yote huwa tunaingia mfungo wa kupokea mwaka ambao tunauanza tarehe 3 mwezi wa kwanza tunapokuwa tumebadilisha mwaka. Sasa mimi kama kiongozi mkuu nilianza maombi hayo Disemba tarehe 2. Yaani manake mwezi ule wa 12 nilianza maombi tarehe 2. Kwa hiyo nikawa nalala madhabahuni, nashinda madhabahuni, nalala madhabahuni, hivyo nikiendelea kuomba na kadhalika. Lakini baada ya Krismasi siku 3 mbele, ndio hiyo tarehe 28, nikawa nimepata mshtuko. Nilitoka madhabahuni nikaenda ofisini. Lakini nilipokuwa nimefika ofisini, niko ofisini pale huwa kuna kitanda kwenye chumba cha ofisi, kuna bafu. Kwa ni ofisi ambayo ni self master kwa hapo kila kitu, na ni sehemu pia tunabadilishia nguo wachungaji na kadhalika, hasa mimi ambaye ndo naitumia ofisi hiyo. Kwa hiyo nikawa nimesikia tu kwamba sasa nikapige mswaki bafuni, kwa sababu ilikuwa ni alfajiri. Nikaenda bafuni kupiga mswaki, lakini kabla sijapiga mswaki, maanake niliminya tu dawa nikaweka mswaki, alafu nikarudi. Nisikia tu kama sauti inaniambia nirudi chumbani, nitoke bafuni nirudi chumbani kabla sijapiga mswaki. Nimeminya tu dawa, ikatokea hiyo, nikaisikia ndani kama mawazo yangu, lakini yaliyojaa sana, yaliyoshiba. Nikajua hii itakuwa ni sauti. Basi nikarudi. Nilipofika chumbani nikakaa kitandani. Sasa sikujua nini kimenitoa tena bafuni kuja kitandani. Kwa hiyo nimeketi kitandani pale, nina mawazo dilema, yani sijui nini ninachotakiwa kufanya. Ghafla nikajipa mawazo tu mwenyewe, nikajipa tu akili kwamba pengine vile nimekesha madhabahuni nichaji simu. Na extension ya umeme ilikuwa pale chini, alafu simu zilikuwa kitandani pale nilipokaa. Kwa hiyo nikachukua simu, alafu niiname niweke extension, niweke charge ni extension, ni charge simu. Sasa wakati nainama, kabla sijashika ile extension, nikavamiwa na chafya, nikapiga chafya.
Nilipopiga tu chafya, hapa ndo sasa unisikilize vizuri, nilisikia usawa wa kiuno changu kunyuma mgongoni umevunjika kitu kama fimbo au kama kuni, yani kama mtu kavunja kuni hivi. Basi hali hiyo ikaniweka kwenye tension kubwa. Yani nilivyosikia tu kitu kimevunjika kiunoni kwangu, wakati nainama niweke charge, yani nimeinama tu kwa mfumo huu, nataka tu kuweka charge, alafu ndo chafya ikatokea ghafla. Muda huo huo niliposikia kitu kimevunjika pa ghafla, nikasikia kama umeme umepita chini. Nikawa siwezi kusimama, siwezi kuinuka, I mean siwezi kukaa, siwezi kugeuka, siwezi kufanya chochote. Miguu ikapooza hapo hapo, yani hapo hapo nikapooza miguu, yani kama stroke, lakini miguu ikawa haijiwezi kabisa, na kila nikijaribu kutaka kusimama siwezi, nikijaribu kutaka kufanya hivi siwezi. Basi nini kilichotokea? Yani nilijikuta najishusha taratibu, lakini ili nishuke taratibu, basi ndipo nikajibamiza chini, kwa sababu sina stamina tena ya miguu. Hapo alitokea tu sekretari wetu mchungaji akawa ameuliza, baba, nini kimetokea? Nimesikia sauti kama kitu kimevunjika. Nilikuwa siwezi tena kuongea. Basi akaita wachungaji tuliokuwa tumeishi nao madhabahuni, kaja pasta wangu mmoja anaitwa Adamu na wengine. Kwa hiyo wakanivuta nitoa pale chumbani, nikamwambia nivute mpaka standini. Huo nilikuwa nasikia kabisa na napata kama kiu, kinywa kikavu sana, kinywa changu kikawa kikavu kama nataka maji. Kwa ni shida kubwa, yani msongo wa mawazo. Actually mimi tangu nimezaliwa sijawahi kukutana na kesi ya namna hiyo, ilikuwa ni mara ya kwanza, lakini pia kuumwa katika mazingira hayo. Basi nikawa nimewaita, nikawaambia nimeshtuka kiuno, naomba mlete dawa za kuchua na nini. Vijana wangu wakawa wamekimbia kuchukua vidawa ndani kunichua, lakini hali ikazidi kuwa mbaya sana. Yaani kadri masaa yalivyokuwa yanaendelea ndivyo nilivyokuwa siwezi kabisa kuongea. Lakini kuongea nilikuwa naongea, lakini nilikuwa siwezi kabisa kutikisa. Kila nilikuwa nataka kugeuka, kuna kitu kwa kiuno choma mpaka nasikia masikio yanavuma. Kwa hiyo maumivu yalikuwa makali, nikitaka kuinua shingo kitu kinachoma, yani ilikuwa ni mateso ya masaa hayo. Kwa hiyo nikawaza mambo mengi kama binadamu, nikawaza, lakini nikawa natoka jasho jingi tangu muda huo. Nakumbuka ilikuwa ni 12:30 asubuhi. Kwa hiyo nikashinda katika hali hiyo. Basi wakasema tupige simu labda nyumbani, nikaambia hapana. Tuite labda dokta, nikaambia hebu tusubiri mpaka mnamo saa 3 saa 4 basi taarifa zikaenda kwenye familia yangu, sababu hapo ni ofisini, sikuwa nyumbani. Hiyo akaja mke wangu, uliza nini, mbona hivi na nini, naye akachanganyikiwa kwa sababu alikuta nishabadilika, niko na hali ya udhaifu, lakini kwa maumivu makali sana. Basi nikajaribu kueleza vile ilivyokuwa. Kwa hiyo kila wakitaka kunigeuza nilikuwa nasikia kile kitu kinachoma usawa wa kiuno kwenda kwenye makalio pale, na maumivu mpaka jasho inatiririka kabisa kama umemwagiwa maji. Kwa hiyo nilikaa hali hiyo, tukajaribu kuwaza tutafute daktari, tukampigia rafiki yangu mmoja anadili na mambo ya nerves, uchuaji wa misuli, ni dokta. Tukampigia simu akasema niko sehemu nimepeleka dawa kwa hiyo za kuchua, nitakuja saa 7. Tukamsubiri saa 7 kutokea. Kwa hiyo tangu ile saa 12:30, saa 1, saa 2, saa 3, ile saa 7 niliona kama mwaka mzima maumivu nilikuwa nayo. Kwa hiyo ikaendelea hivyo. Sasa siku hiyo alitokea yule dokta saa 4 usiku. Jaribu akasema kesi anaifahamu, akasema hiyo ni ngiri yatuka, ni spinal cord. Piga wao wataalamu wanaita wedge disc, yani mkuto fulani inayokaa katikati ya pingili na pingili, sema imevimbia upande, yani imechomoka ikagusa ule mshipa wa fahamu. Kwa hiyo kama ilipogusa mshipa wa fahamu, maana yake imekata mawasiliano kutoka huku juu kwenda chini. Kwa hiyo mshipa umebanwa pale, kwa hiyo chini hakuna mawasiliano, ndio maana miguu, na muda huo miguu ilikwisha anza kuwa ya baridi kabisa, kama haina mawasiliano siku nyingi. Misuli ilikuwa kama haina mawasiliano siku nyingi. Basi anyway, Kwa hiyo nikaendelea kuugulia, lakini yule dokta alikuja saa 3 akasema amejua hilo tatizo, akatoa dawa za kuchua, akachua sana. Sasa alikuwa akinigeuza ili anichue, ndio nilikuwa nasikia maumivu makali kuliko kawaida. Yaani nilikuwa siwezi kukaa ubavu wa kushoto, kulalia ubavu wa kulia wala wa kushoto. Nilikuwa siwezi kuinuka wala kunyosha miguu. Miguu haikuwa na mawasiliano tangu asubuhi. Kwa hiyo nilikaa hivyo hali ya maumivu makali siku ya kwanza mchana kutwa, usiku kucha, na siku iliyofuata tulikuwa bado tunahangaika. Dokta ametupa matumaini akasema kwa sababu sasa tunaingia mwaka mpya atanihudumia siku 2, lakini atasafiri. Na ikafika tarehe 1 ya mwaka huu wa 2024, nikiwa sasa ninakaribia siku hizo 4, nikiwa na hali mbaya, nilikuwa siwezi kutembea, lakini huku naongea, naweza kusema na watu, kugeuka hivi na nini siwezi kwenda kwenye huduma za toilet mpaka ubebwe ushikwe hivyo, huwezi kukaa, huwezi kusimama, kwa hiyo wewe ni kulala. Kwa hiyo nikawa kwenye hali ya kulala. Kwa hiyo nilipita kidogo kwenye wakati huo mgumu, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, sijaweza hata kukalishwa kwenye gari nipelekwe hospitali, nilikuwa siwezi. Hii habari ya pingili ni kesi kubwa sana, na huu nataka tu nieleze vitu ambavyo Mungu baadaye alikuja kuniambia. Sasa ndio itakuwa kidogo faida kwa kila msikivu anayesikiliza klipu hii. Na siku ya 4 ya 5 hali ilizidi kuwa mbaya, lakini siku ya 7 kwenye ndoto Mungu alinitokea tu, aleta sura ya mtu nisiyemfahamu. Siku ya 7 yule mtu akaniambia, Joachim, sema kuwa na moyo mkuu. Hiyo ni lugha na nukuu. Akasema, tangu uzaliwe hujawahi lala au kuugua ugonjwa wa aina yeyote wa kukuweka hata zahanati au kupumzishwa kwa masaa 2, hujawahi ugua, na umekuwa unafanya kazi ya Mungu kwa muda mrefu bila kupumzika. Umefanya kazi ya Mungu kwa nguvu nyingi, lakini hukuwahi kupumzika. Kwanza akasema umefanya kazi ya Mungu kuhudumia watu wenye maumivu, umedili na watu wenye kesi mbalimbali, lakini wewe hauyajui maumivu. Sasa utulie, niko kwenye matengenezo.
Nabii wa Bwana ameandaliwa. Nabii wa Bwana anaandaliwa. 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 Ramoseke. Oh my God. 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 Mungu akitokea. Oh my God. Oh my God. Wimbo unabadilika. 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 Majira yanabadilika. Wimbo unabadilika. Majira yanabadilika. Wimbo unabadilika. Majira yanabadilika. Sio majira ambayo umeyachokea, sio majira ambayo umeyazoea, sio majira ambayo uliyategemea Yakobo amevunjwa mguu. Yakobo amevunjwa mgongo. Yakobo amevunjwa mguu. Oh my God. Oh my God. Oh my God.
Ndo kauli ambayo nilipata. Sema utulie, niko kwenye matengenezo, ninakutengeneza. Umehudumia watu wengi, kumbuka hiyo point. Umekutana na kesi za watu wenye maumivu ikiwa wewe huyajui maumivu. Kwa hiyo ninakutengeneza. Sasa usiku huo ulikuwa ni usiku ambao nilikuwa na kesha macho, nashinda macho, lakini hapo ni kama nilichukuliwa kwenye usingizi. Kumbuka ni siku ya 7 tangu yale maumivu makali ambayo huwezi kuachama, huwezi kugeuka, huwezi kuongea, huwezi kuinuka, huwezi kukaa, na miguu imepooza kabisa. Basi nikapokea hiyo taarifa, na nilikuwa natamani niweze kugeuka, kama ningekuwa na nguvu niandike kwenye diary. Sikuweza kuandika, lakini asubuhi, kwa sababu kuna vijana nilikuwa na wachungaji wangu wawili nilikuwa naweza kuwa nao ule muda wa usiku, nikawaambia basi niandikieni, kuna ujumbe huu. Wakachukua diary wakaniandikia, nikamwambia Mungu amesema na mimi, kwa japo hali bado ni ngumu. Kwa hiyo ikaendelea hali hiyo, nikawa nawaambia watu wakija kunisalimia, nawaambia msihangaike, Mungu amesema ananitengeneza na nini, na aliniambia kabisa usiombe, ninakutengeneza. Lakini watumishi mbalimbali ambao walianza kupata taarifa, japo mimi nilizuia watu wengi wasiambiwe kama naumwa, lakini pia waumini pia wa kanisa wasipewe taarifa za hiyo hali, kwa sababu wengi wangepata tension, alafu wakijua huyu ndio kiongozi wa imani hii, ndio kiongozi wa dhehebu hili, amefikia hali hiyo, wengi wangeumia pengine au wangeugua moyoni hivyo. Kwa hiyo nikazuia kwa maana tu nzuri kwamba niyabebe maumivu. Lakini pia zikaja taarifa, pigie wazazi wako simu. Watu wengi walikuwa wakinishauri hii hali sio nzuri, inaweza kuwa shida, tupigie wazazi. Nikamwambia hapana, sio attention, wazazi wangu huko mkoani, mimi ni baba sasa wa familia, wacha kwanza nikabiliane na hii hali, na kwa sababu kuna sauti ya Mungu nimesikia Mungu ananitengeneza. Kwa hiyo nikawalimit kuwatoa taarifa, japo wengine hawakuweza kuvumilia sababu walikuwa wanaona hali nilionayo, mtu ambaye nimezaliwa. Watoto wangu nakumbuka walikuwa wanakuja wakiniona vile walivyonizoea, baba ni mtu wa mazoezi, baba ni mtu ambaye tangu tunamfahamu, ni mtu wa ukakasi na nguvu, ni mtu wa mazoezi. Maisha yangu kweli kabisa yalikuwa ni mazoezi, kwa sababu historia yangu ya nyuma, mimi nimewahi kuwa mwana sports wa michezo ile ya combat kung fu, karate, lakini pia nilikuwa nacheza kung fu aina ya taekwondo, na hiyo ilikwenda. Lakini baadaye nikiwa na marafiki zangu migodini kule nikifanya kazi ya madini, walinitrain mchezo wa kickboxing unaoitwa Muay Thai kutoka nchi za Australia na New Zealand. Kwa hiyo nilikuwa trainer na nimefanya sports, wengi wanafahamu. Nimekuwa mwanamichezo na nikawa champion wa Eastern Central nchi 9
Yes, dakika 2 tu katika raundi moja hiyo, dakika 2 tu. Mshindi Red Corner. Namna hiyo. Namna hiyo. Mshindi
kwa mwaka ule wa 2009 mpaka 2001. Miaka ile mitatu nilikuwa nafanya international games, mapambano yale ya kimataifa, na nikaenda mpaka ubingwa wa intercontinental, yani ubingwa wa mabara. Yani nikavuka bara la Afrika nikawa naingia, nikaingia mpaka bara la Asia, lakini pia nikawa nimekwenda kwenye level ya kati. Kwa hiyo nilikuwa champion. Maisha yangu nasema hii kwa sababu nilizoea, nilikuwa mtu wa mazoezi. Sikuwahi kupata ajali, sikuwahi kupata maradhi ya ajabu na nilikuwa na dini na afya wakati wote. Sasa basi, kilichokuwa kimetokea, kilitension watu wengi, hasa familia yangu, walivyozoea kuniona kama gentleman, walivyozoea kuniona kama mtu ambaye ni strong, alafu nabebwa kwenda chooni, nabebwa kwenda bafuni, siwezi kufanya chochote. Na mimi mwenyewe nilikuwa nikiwaza na kuwazua. Narudi kwenye hali ya kibinadamu, pamoja na kwamba nilikuwa nimepokea maono, kwa amesema kwamba nakutengeneza, lakini ilikuwa inafika maumivu yanakuwa makali. Namwambia Mungu imetosha. Namwambia Mungu kama ni matengenezo basi naomba angalau nipate kidogo nafuu, hata sekunde 5 nipate tu nafuu, alafu ugonjwa uendelee. Kwa hiyo nilikuwa kwenye maumivu makali. Na siku ya 11 nilijaribu sasa kuambia, siku ya 11 ndipo Mungu akaniambia tena. Alikuja mtoto mdogo kwenye ndoto, nilikuwa napata sasa usingizi siku ya 11, lakini nikiwa bado kwenye hayo maumivu makali, ni kama nilianza kuona ugonjwa sasa kwenye hali fulani. Sasa nikapata usingizi siku ya 11, ndio siku niliyopata usingizi. Wakati nimepata ile chembe ya usingizi, alikuja mtoto mdogo wa level ya miaka kama 4, amevaa pensi ya kijivu na yuko kifua wazi. Mtoto yule maji ya kunde, ana afya afya kidogo hivi, mnene mnene, ninakadiria miaka 4 5 kwenye age ile. Amevaa pensi ambayo imekatika katika kama hizi jinsi za fashion, na jinsi yake ilikuwa ni ya kijivujivu kama inaelekea weupe. Mtoto yule akaniambia, Mtume Joachim akasema, mimi nataka nikuelekeze kitu. Umefanya kazi ya Mungu miaka 18, hujawahi pumzika Jumapili 2. Umefanya kazi ya Mungu kwa muda mrefu, hujawahi pumzika. Mara nyingi unapofikiri kupumzika huduma uachie wengine, unaona kama huduma itaharibika. Sasa hapa watumishi wa Mungu ndo mnisikilize vizuri. Unaona kama huduma itashuka au walioko hawataiendesha, lakini hii ni kazi ya Mungu. Unapaswa kuwa na mapumziko. Umehubiri kwa nguvu, umefanya kazi ya Mungu muda mrefu, miaka 18 bila mapumziko ya Jumapili 2, na vitu vingi, kesi za watu nyingi unazibeba. Hii ni shida kwenye afya. Kwa hiyo Mungu ananiambia, akawa Mungu ameniambia kwamba lazima, huyo mtoto akaniambia lazima upate muda wa kupumzika. Unapofanya kazi ya Mungu jipe muda wa kupumzika. Kwa hiyo unaona kitu hiki akanieleza mpaka kwamba unahubiri kwa kutumia nguvu, nikapata na shule fulani. Sasa hiyo siku ya 11 ndio siku ambayo nilisikia ndani nimpigie daktari mwingine ambaye nilipewa namba zake, anayedili na mambo ya nerves, misuli. Basi nikampigia akatupa appointment. Siku ya 12 ndo niliyoweza kubebwa, miguu bado imepooza, nikawekwa kwenye gari, kukaa nilikuwa siwezi, nikalaziwa kiti. Shukuru Mungu, nilikuwa na vijana ambao ni madereva, watoto wangu wa kuzaa, lakini kuna mdogo wangu pia ambaye naye ana shughuli zake, alikuwa wakati huo ameacha shughuli zake kwa ajili ya kunikea, ndo akawa kama dereva wangu. Kwa hiyo walikuwa wanashirikiana pamoja na watoto wangu wa kuzaa wawili, wote wale wakubwa ni madereva. Kwa hiyo wakawa wanashirikiana kunitoa eneo kwenda eneo jingine, kwenda kwa madaktari. Na ilikuwa ni mwendo mrefu kidogo kutoka ninapoishi kuelekea kwa madaktari, tulikuwa tunachukua kama lisali moja na nusu, na kwa mwendo ule ambao tulikuwa tunatumia, na mwendo ulikuwa ni wa taratibu sana, wa taratibu, kwa sababu gari ikiyumba kidogo unapata shida, japo kimelazwa. Kwa hiyo nilikuwa nalia barabara nzima kutoka kwangu ni kilomita kama 3 kuingia main road ya highway ya Morogoro Road. Kwa hiyo hapo katikati ni rough road. Kwa hiyo nilikuwa napata shida mpaka kuja kufika kwa aliko madaktari. Nilikuwa napata wakati mgumu sana. Lakini nilipofika kwa madaktari nilianza kuhudumiwa spaki za umeme kwa ajili ya kurudisha umeme chini. Nikawa napata kufungwa kwenye mikanda kwa ajili ya kuvutwa hizo spinal cord, nafungwa belt huku chini, nafungwa juu, nafungwa kiuno, alafu spinal cord ile inavutwa kwa ajili ya kurudi kwenye wanaiplace kurudi kwenye sehemu yake. Ni kitu ya maumivu makali, yani maumivu niliyokuwa nayo jumlisha maumivu ya kubendi, kutanuliwa, kuvutwa kwa ajili ya treatment hiyo, huduma hiyo ya kurudishwa ilinicost sana. Na daktari aliniambia no way out, sababu ukikubali kwenda kwenye operation lazima ule mshipa wa fahamu utaguswa na unaweza ukawa kwenye wheelchair moja kwa moja, unaweza ukawa kwenye wheelchair. Kwa hiyo wewe Kwa vile huna sukari, huna pressure, na ni injury tu imetokea, basi vumilia hizi pain za kupigwa spaki za umeme. Vumilia hizi pain, na unapigwa spaki za umeme karibu dakika 12, unapigwa zile spark short kabisa zile, na vibration kwenye kiuno, unageuzwa, ile mashine inakugeuza, inafanya yani unakuwa unalia mpaka sauti inaisha, unalia mpaka sauti inaisha, masikio yanazibuka kwa pain. Pain ilikuwa kali mpaka siku moja nilidiriki kumwambia daktari kwamba maumivu haya ninayoyasikia na kuyapata kama kuzimu. Watumishi wa Mungu, nilikuwa namwambia daktari kama kuzimu ina therusi ya maumivu haya ninayoyasikia, basi tuhubirieni ulimwengu mzima uende mbinguni. Nilifika kumwambia dokta na dokta akashangaa neno hili. Nilimwambia kama kuzimu ina therusi ya maumivu ninayoyasikia haya, basi inabidi tuwahubiri watu dunia nzima waende mbinguni. Sababu nilifika mahali nikakata tamaa. Tazamaji wa klipu hii, mimi ni mtumishi wa Mungu, naombea watu wanapona. Pia mimi na mikono hii Mungu amefanya miujiza mikubwa sana hapa nchini. Nimeombea watu walikuwa hawana maisha, wamekuwa na maisha. Nimeombea watu walikuwa hali ya mauti, wamerudi kuwa binadamu. Nimeombea watu wengine mnafahamu historia, nilirudisha watu zaidi ya wawili watatu ambao walikuwa wamekufa kabisa. Wamekufa kabisa na madaktari wameprove kwamba hao watu wako hivi, na mwingine tulipata mochwari kabisa. Yaani hiyo Mungu alikuwa amenipa neema, lakini hali iliyonifika nilikuwa sikumbuki na sitambui kama naweza kuwa binadamu tena kwa aina ile ya yale matendo ya ishara niliyokuwa nafanya. Kwa kweli nilipita wakati mgumu, nimepata maumivu makali. Sasa basi, hii ni sehemu ya ushuhuda kwa sababu kuna clip ambazo nimeona zinatembea nikiwa nabebwa, nashikwa kupelekwa madhabahuni, siwezi kutembea nikiwa kwenye wheelchair. Kuna clip nyingi mmeona nikiwa kwenye wheelchair, nasukumwa, nahamishwa hospitali nyingine kwenda hospitali nyingine, nahamishwa kwa daktari huyu kwenda kwa daktari. Nimebadilisha hospitali nyingi nikipigania afya yangu. Lakini kumbuka Mungu alishasema ananitengeneza. Lakini kiubinadamu nilikuwa bado namwamini Mungu. Na hata watumishi wa Mungu baadhi walioanza kunifikia, mitume, manabii, wachungaji, maaskofu, na washukuru sana. Wengi sana walisimama na mimi wakiomba. Waliomba na mimi sana. Siwezi kuwataja wote kwa majina, lakini akiwepo baba yangu wa kiroho pamoja na mama yangu wa kiroho walisimama na mimi vizuri sana. Siwezi kuwataja kwa majina, ni watumishi wa Mungu wakuu katika taifa hili, waliomba na mimi kwa machozi, na hasa waliposikia baba yangu wa kiroho aliposikia, alipokuja akaona ninaumwa vile, alisikitika sana. Ni mtume mkubwa katika taifa hili, Mungu amemtumia miaka mingi kwa ishara na miujiza, lakini aliniuliza neno moja, akasema, mwanangu, unapata choo? Nikamwambia kwa shida. Akasema, ninaomba dua, Mungu aisikie dua yangu. Akapiga simu mama yetu wa kiroho, akaniambia, mwanangu, ugonjwa huu umewapeleka wengi. Akatoa mifano mpaka ya waliotangulia, mpaka maaskofu wetu ambao walipata injury za spinal cord, na ikawa ndio chanzo cha magonjwa mengi mpaka wakapoteza uhai. Basi walinieleza, lakini wakasema kwa wewe Mungu atakuponya, na kama Mungu amesema hivi. Basi wakati wanaendelea kuniombea, wanaomba kwa bidii, lakini pia naendelea kukutana na madaktari, na madaktari wakanishirikisha mpaka tiba zingine toka Marekani kwa ajili ya nerves, mifupa. Madawa mengi ya mifupa tumeagiza Marekani mara kadhaa, kopo moja dola kadhaa, kopo moja dola 260, moja na vidonge 70 tu dola 300 na kitu dola. Nimetumia dawa nyingi, lakini bado tulikuwa tunaamini mkono wa Mungu. Na baadhi ya watumishi pia wengine marafiki walikuja wakasema, wewe umerogwa. Sasa hapa ndo mnisikilize watumishi. Watumishi wengi ambao wanatembea na Mungu walikuja wengine kabisa wakasema, bwana, hii sio kitu ya kawaida, hii mtume hapa kuna nguvu za giza, mtume hapa umechezwa. Lakini sikuruhusu kuingiza fikra zangu kwenye nguvu za giza, kwa sababu nilikuwa naamini sauti ya Mungu kwamba ananitengeneza. Ndio maana kila mtumishi, hata rafiki yangu mmoja aliponiambia kinachokusumbua hapa naona hii ni nguvu za giza, nilikataa na sikufurahi na sikumtaka kabisa tangu siku hiyo, kwa kuniambia tu mimi nimerogwa. Kwa nini? Mimi namwamini Mungu. Lakini pia kuna level ambazo Mungu amekufikisha za kihuduma, unakuwa unajua kabisa kwamba hapa ni nguvu za giza, hapa ni Mungu ana matengenezo, nje ya Mungu kusema. Kwa hiyo sikutaka kuruhusu. Na hii watumishi wa Mungu tunajua uchawi upo, Lakini tunajua nguvu za Mungu zinafanya kazi, zipo. Si vyema sana kwenye tatizo la aina yoyote kuwahi kuona kama unawangiwa. Si vizuri sana kuwahi kumuona mchawi kabla ya kumuona Mungu kwenye maisha yako. Watu wengi wanapopata tatizo, unawahi kuona kabisa kwamba mimi nakufa, mimi ni hivi, mimi ni vile. Sijui kwa mfano kama ingekuwa ni wakati ule wa Kristo, Lazaro amepata ugonjwa wa mauti, anaumwa taabani, lakini Yesu anapata taarifa, anatuma taarifa na pia na yeye kwamba ugonjwa huo sio wa mauti, bali ni kwa sababu tu nguvu za Mungu zinatakiwa zithibitike. Mimi nataka niwaambie watumishi wa Mungu, ni kweli uchawi upo, lakini tunapopata tatizo sisi kama watumishi bado tumwamini Mungu. Leo mimi ni mzima, ni mzima. Maombi yamefanya kazi, nguvu za Mungu zimewajibika kwenye maombi haya. Watumishi wote walioomba na mimi kwa machozi, na ninashukuru walikuwa wanakuja mpaka baraza original la mitume na manabii, walikuja kulia na mimi nikiwa nimelala, wanalia, wanaomba, wanalia, wananigeuza hivi huku wanaomba, wanavuta miguu huku wanaomba kwa machozi. Ile kamati yote ya viongozi wa baraza original la mitume na manabii waliomba na mimi sana, ninashukuru sana. Lakini pia nawashukuru madaktari wote ambao walisimama na mimi kwa ushauri, hospitali ya Muhimbili na hospitali zingine ambazo sasa zilisimama na mimi, madaktari wote kwa majina yao, lakini Emeda hospitali pia walifanya kazi kubwa kuniingiza kwenye mitambo na baada ya kuwa nimepata majibu ya CT scan. Lakini pia jambo jingine ambalo ni la mwisho nikielekea kumaliza, kesi kubwa kwa ushauri mbalimbali wa madaktari ilikuwa ni hii. Wanasema sisi wahubiri hatujali afya zetu, tunafanya kazi kubwa, tunahubiri injili kwa wingi, tunafanya mambo makubwa, lakini hatujali afya zetu. Alafu hatuna balance diet, hatu balance diet. Kuna aina ya vyakula ambavyo sisi tunaona ni vya kawaida, kumbe ni sumu mwilini. Ni jambo la msingi sana, ni vitu ambavyo vinapaswa tuviangalie kwa umakini sisi wahubiri. Lakini kitu kingine wakasema, wahubiri wengi tunapohubiri injili tunatokana na uti wa mgongo, tunatumia nguvu kubwa kutoka uti wa mgongo. Kwa hiyo tunakamua sana nguvu zetu, tunatumia pushi kwenye sauti, tunakaza sana misuli. Lakini pia wakati wa injili hiyo hatujui kama kadri miaka inavyoenda mifupa inachoka, kadri miaka inavyoenda uti wa mgongo unakuwa unawajibika zaidi. Tunauspring sana uti wa mgongo mpaka tunaanza kusababisha dosari bila kujua. Kwa hiyo tunatakiwa tupate namna ya kurelax, tupate namna ya kuruhusu mwili kupumzika. Unapofanya kazi ya Mungu kwa wingi upate muda wa kupumzika. Hiyo ndio pointi yetu kubwa. Wahubiri wengi wanapata injury za spinal cord kwa sababu ya kukeep busy uti wa mgongo. Tuna keep busy spinal cord, pingili. Lakini pia koo zetu, koo ambazo tunazitumia zinataka angalau zipate mapumziko. Tunahubiri kutumia vipaza sauti. Wakati mwingine tunahubiri vipaza sauti vinatofautiana. Kuna vipaza sauti ambavyo vinakuwa dhaifu, ili ukisapoti kile kipaza sauti ni wewe kutoa sauti yako kali kubwa uweze kufikisha ujumbe vile vile ambavyo unadhania. Lakini pia ni danger kwa miaka 30, 20 ambayo umefanya hii kazi, miaka 40, ni lazima uanze kujali afya yako sana. Injili ipo, injili inahubiriwa. Kuna wazee wetu walihubiri wakaiacha, na sisi tunaendelea. Ni vyema sana kupata ushauri wa madaktari kwenye upande wa afya zetu, mifupa yetu, kazi yetu tunayoifanya. Tusionekane sisi tuko rohoni sana mpaka hatukumbuki kama madaktari wapo. Hiki kitendo kilichonilaza chini kimenipa sehemu ya kujua. Nimejua mifumo ya nerves. Mimi nilikuwa mwana sports, nilikuwa najua sana mambo ya pressure point na kadhalika, hata kwenye zile techniques za mapigano. Kwa hiyo nilikuwa nafahamu vitu vingi, lakini nimekuja kujikuta kwenye hii hali ya kuhubiri injili tunataka sana ushauri wa madaktari pia na namna ya kupumzisha mwili, lakini aina ya vyakula. Tuepuke sana vyakula vya mafuta. Wewe unaweza ukaona pengine umehubiri injili umekonda, wakati ule ukianza kupata sadaka za waumini unanenepa, unakuwa na afya kubwa, unauachia mwili, unaona kitambi ni sifa, unaona vitu fulani ili watu wajue umefanikiwa, waone mwili mkubwa na nini. Watumishi wa Mungu, hayo ni mambo loko kabisa ambayo kwa sasa hatustahili kuenenda hivyo. Ushauri wangu kwenu, kwa kuwa nimepita kwenye hali hii, si wote wanaweza wakasema magonjwa, lakini cha kwanza kabisa namtukuza Mungu wa mbinguni kuniponya. Hilo ni la kwanza. Pengine mtu mwingine unaweza ukakutana na tatizo hili ukawa huna akiba ya fedha ya kutosha kufanya.
Nimesema kuna dawa zingine zilikuwa zinatoka nje ya nchi na ni dawa zaidi ya 8-9 ambazo zimehusika pia. Ni Mungu huyo huyo, lakini pia bado tumetumia dawa kutoka nje ya nchi. Sasa pengine wewe huna uwezo wa kupata hizo dawa toka nje ya nchi. Ukikutwa na hali hii ni matatizo, familia itajuta, italia na utaondoka kabla ya wakati wako. Nataka niseme la mwisho ni kwamba tujali afya zetu, lakini mimi kama Mtume Joachim sasa hivi ni mzima, Mungu ameniponya. Ninambariki Jehova sana, na hata hivi unaweza ukaona nina baadhi sasa ya clip na mazoezi nilikuwa nafuatilia, mazoezi ya kurudisha, kwa sababu waliniambia kesi ya nerves lazima pia upate mfumo wa mazoezi. Kuna mazoezi ambayo nilikuwa nafahamu mwenyewe ya kitaalamu kwa ajili ya kujenga mwili, lakini kuna mazoezi ambayo yalitakiwa kwa ajili ya kuimarisha nerves na hasa kwenda kutibu lile eneo ambalo lilikuwa limepata injury au mshtuko au tatizo. Kwa hiyo nimefanya kwenye hizi clip mnaokuwa mnaona, mmeona sehemu za wheelchair, mmeona sehemu ambazo nilianza na progress taratibu. Nilianza na progress ndogo ndogo za mazoezi, lakini sasa mwisho nimefika kwenye progress kubwa, na sasa nafanya mazoezi makubwa, nimerudi kwenye standard kama zamani. Namtukuza Mungu, tusimwache Mungu. Na pia kingine, tusije tukawa na Mungu wa bandia. Wewe ni mtumishi, mtumikie Mungu wa kweli. Fanya zugazuga kwa Bwana, Mungu hadhihakiwi hata kutetea kwenye shida kama hii. Mimi Mungu amenitetea na kuniinua kwa sababu tu nimemtumikia katika roho na kweli. Baada ya kusema haya, niwashukuru wote mliofuatilia clip hii, hasa watumishi wa Mungu, lakini na watu wengine ambao mnafanya kazi nyingi kubwa zenye ubize. Pateni muda wa kupumzika, balansini mfumo wa vyakula, msikubali uzito kuongezeka kwenye mwili. Nasema naitwa Mtume na Nabii Dr. Joachim Peter Kimanza. Mimi ni dokta wa theolojia, lakini mahali nilipopita nimeweza kupata hata vitu fulani pia ambavyo vinafanya nikushauri. Lakini naitwa Dr. Joachim Peter Kimanza, ni mwangalizi askofu mkuu wa makanisa ya Jesus Power Miracle Church, ni mhubiri wa kimataifa na mwalimu wa neno la Mungu. Baada ya kusema hayo, shalom shalom. Natembea, nainuka hapa nikiwa natembea, kabla kamera haijazima uweze kuona vile ambavyo umeona zile klipu na sasa ambavyo Mungu amenisaidia. Fuatilia vizuri. Sasa hata hizi ni ngazi za nyumba yangu, ni ngazi za jengo langu, ninapanda tu vizuri, ninatembea vizuri kwa sababu Mungu amenisaidia, nimepona. Na wewe Mungu akusaidie uwe sehemu nzuri, maisha yako yaende vizuri. Zingatia, usikubali kupanda uzito wa uzembe. Siache mazoezi, fanya mazoezi muda wote kwa kujenga afya yako. Hubiri Injili, Yesu yuko karibu. Barikiwa.